Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Twende.
E bwana, mimi natumaini kwamba uko poa zaidi na uko good ile kinoma noma. Mimi naitwa Chiwaga, washikaji wengi wananiita kama CWGTZ. Hii ni ujio mzuri sana wa Gen X Online TV, na Gen X ni sehemu moja ya washikaji ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi katika TV za online, na lengo letu sisi ni kukujuza na kukuhabarisha. Leo tuko maeneo ya Zanzibari kwenye sehemu moja ambapo panaitwa Zanzibar Beach Resort. Lengo letu sisi ni kukaa na washikaji ambao wanakaa viunga hivi hapa vya Zanzibari kuzungumza nao, lakini lengo letu pia kukufanya wewe uliyekuwa home, uliyekuwa kazini na sehemu zote za kujidai ufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Jamaa huku nilikuwa naye upande wa kushoto anaitwa DJ Maji na upande wa kulia huku na mwanangu anaitwa Nasib Nasir. Leo tunazungumzia muziki wa kizazi kipya unavyokuwa unakuwa, na sehemu moja tunazungumzia kisiwani huku Zanzibari, muziki huu kidogo umekuwa hauendi kasi kama unavyoenda kule kwetu, tunazungumzia Tanganyika. Sasa wewe pia utakuwa ni mdau mkubwa wa kutuma comment na like zako kwa maoni yako, unahisi ni kwa nini mziki wa kibongobongo huku Zanzibari unakuwa mgumu sana kufika au kutusua kimataifa? Tunaanza na jamaa hapa ambaye anaitwa DJ Maji. Mambo vipi?
Poa.
Natumaini kwamba wewe ni mwenyeji sana katika mji huu wa Zanzibari.
Yeah.
Yes, na kuna sasa hivi tunaona mziki wa kibongobongo, tunazungumza mziki wa kizazi kipya unafika mbali. Sasa kwa nini huku Zanzibari mziki wenu umekuwa kidogo yani tofauti na miaka 6 au 7 kipindi kile wapo kina Tubel, tunazungumzia wapo kina Somali ambao wana radha za huku, ingawa ni mtu wa Tanga, lakini mziki wake kidogo ulikuwa ni unafanya watu wafike mbali. Kwa nini mziki wenu kidogo umeshuka Zanzibari tofauti na Dar?
Zanzibar, yani zamani tofauti na sasa hivi, kwa sababu zamani watu sana walikuwa wanakuwa sapota katika Zanzibar, lakini kila siku zikienda mbele sapota hamuna, yani mtu sapota, yani hata serikali ya Dar ina sapoti wasanii wa Zanzibar, lakini wasanii wa Zanzibar serikali yao haisapoti. Yani
Kivipi unasema serikali ya Zanzibar mziki au support, lakini tunaona vitu vingi sana na hata huku kuna lile baraza ambalo linasimamia wasanii. Unahisi sababu kubwa ni serikali au watu wenyewe uelewa wao ni finyu katika suala la muziki?
Serikali pia nayo inachangia kuhusu kusapoti wasanii.
Ndio.
Ehe,
Sasa tuangalie kwa upande wa pili. Wewe kama DJs na umeshafanya kazi ya DJs mpaka sasa hivi una miaka mingapi kwenye kazi hiyo?
kama miaka 3.
Miaka 3. Wewe pia ni miongoni mwa watu ambao ni wadau wa muziki.
Yeah.
Changamoto gani ambazo wanakuface wasanii pindi unapokuwa katika kazi zako?
Yeah, wananifuata na wananiambia piga nyimbo zetu, support mziki wa Zanzibar, lakini utapiga, lakini mtu utaambia, yani unaweza ukapiga nyimbo lakini watu kawa hawaipendi, yani hawasapoti wasanii wa Zanzibar, hawasapotiwi sana.
Nilikwambia kwamba upande wa pili na jamaa wangu hapa anaitwa Hatibu Nasiri. Huyu jamaa pia ni miongoni mwa washikaji ambao wanakaa Dar es Salaam kama sikosei.
Yep.
Yap, na ulisema kwamba kabla tujaingia hapa kwenye mtambo ukasema kwamba wewe unahisi muziki wa Zanzibari una changamoto kubwa. Sasa nataka nijue hizo changamoto ambazo ulitamani kuniambia, lakini nikwambia subiri kwanza tufike kwenye mtambo ndio waambie wadau ambao wanakuangalia.
Mimi naona changamoto kubwa sana ni maadili. Maadili ya Kizanzibari ni tofauti na kule Dar es Salaam. Umeona? Kwa hiyo Zanzibar kuna vipaji vingi, kuna watunzi, umeona, wanaandika mashairi mazuri, umeona. Ukiangalia mfano kama Beka, umeona. Ukiangalia mfano kama kina Belbaki wale, umeona. Mziki ulikuwa uko unafanya vizuri, umeona.
Ndio.
Lakini kiupande fulani nahisi kama wale walikuwa wamejitoa zaidi, umeona, waliamua kufanya kitu wanachokifanya, umeona.
Sasa nikukatishe kidogo.
Mm.
Tumeangalia na tushaona kwamba kweli muziki wa Kizanzibari au muziki wa Zanzibar huku upande ukishavuka maji sasa hivi umekuwa kidogo haupewi kipaumbele. Kuna jamaa wangu mmoja leo kuniambia kwamba Zanzibar hata kama kwa msanii gani, Yaani kwenye wasanii watatu ambao Tanzania wanafanya vizuri, wakisema waandae shindani labda tamasha lao Zanzibar, unaweza kushangaa wakaja watu ambao wasiopungua watu 300, wakati ukiwa kule Tanganyika tunasema kwamba hao wanakuwa wanajaza vibaya. Unahisi kwamba changamoto kubwa tukiacha maadili, jamaa amesema serikali pia ina changamoto kubwa sana ambayo inapelekea watu muziki wao kuwa una heng heng. Wewe unahisi kwamba serikali inaweza kuwa sababu pia ya kufanya muziki wa Kizanzibari kutofika katika ile topo ambayo tunaona muziki ambao upo upande wa pili kwa wenzetu kule Dar es Salaam,
Mimi naweza nikasapoti hiyo swala kwamba serikali nayo inachangia, afu narudi pale pale katika swala la maadili. Ukiangalia maadili ya Zanzibar, umeona, na serikali yake, umeona jinsi yalivyo, umeona, yaani kwamba kuna maadili fulani ya kidini, umeona. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana serikali kusapoti, umeona, masuala kama haya ya mziki nini, na ukiangalia ndo maana imefikia hatua sasa hivi wasanii wa Kizanzibari wanavuka maji wanakuja Dar es Salaam kufanya mziki, umeona. Ukiangalia mpaka sasa hivi kuna wasanii wa Kizanzibari watatu wapo nani Dar kule na wanafanya vizuri.
au ambao wanajulikana?
Ehe, umeona wametoboa mpaka sasa hivi. Hapa kuna huyu mwingine anajiita Zanzibar One, umeona eh.
Sawa. Mimi ningependa kuchangia kitu ambacho kidogo kinaweza kusaidia watu wengi sana. Na katika kuchangia kwangu ni kwamba niwape nyinyi fursa muzungumze kwamba tukianza hapa na DJ, ni kitu gani ambacho unahisi kitakuwa kizuri zaidi kama serikali ikifanya au pia vile vile wadau wa muziki wakifanya, inaweza kusaidia game la muziki kwa Zanzibar kusimama kidogo, wakafikia kama walivyokuwa wenzetu ambao wanafanya Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, kuonyesha ile kwamba muziki ni uhai, kwamba ukifanya muziki unaweza kubadilisha maisha yako kutoka step moja kwenda step nyingine.
Yani cha msingi sana support, yani support,
Yaani hiyo supporter sasa kivipi? Yani watoe supporter gani serikali? Wewe pia ni miongoni mwa wahanga ambao wanakutana na haya matukio, ingawa upo katika kuimba, upo kwenye DJ.
yani support, yani mtu kusupport, tuseme kama kukiposti, kuangalia nyimbo yako YouTube, kupigwa katika entertainment, kupigwa kwa redio, yani ma DJ kuipiga, yani hivyo inakuwa serikali, yani serikali pia isapoti, yani ikifanyika hivyo vitu nadhani watu watafika mbali sana.
Good. Na kwako hapo brother Hatibu, yep.
No.
Unahisi kitu gani ambacho kifanyike unahisi kitakuwa ni kizuri zaidi na kitaweza kusaidia wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki?
Mimi nachoona cha kwanza kwamba vijana wenyewe ambao wanaoamua kufanya mziki wajitoe kama kipindi kile cha nyuma walivyojitoa wenzao, na mpaka na sasa hivi hao wenzao wenyewe walivyojitoa, wajitoe, waamue kufanya mziki, waoneshe juhudi, umeona. Na chingine kwamba serikali nayo ya Zanzibar ionyeshe sapoti kama serikali ya kule inavyofanya, serikali ya Dar es Salaam. Tunaona kwamba kuna matamasha hivi ya masherehe ya kiserikali, tunaona kwamba wasanii wanapewa sana vipao mbele, umeona, wanakuwa wanasapotiwa sana. Kwa hiyo kile kitendo cha wasanii kuanza kile cha kwenye yale matamasha ya serikali tu, umeona, kwa sababu unaelewa mwenyewe kwenye matamasha ya serikali yani watu wamepungua sana kuhudhuria, ni zaidi ya watu 500, 6,000 kuendelea mbele huko, umeona. Kwa ule umati wote unapoona pale kwamba kuna msanii fulani ka perform kafanya kitu kizuri, umeona, yani ile nao ni mchango mtosha, umeona, mchango tosha sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama serikali kama ya Zanzibar, umeona, kwenye haya matamasha haya, umeona, wao wanajaribu kwa wale wasanii, umeona, hasa wasanii wale wachanga wachanga wale, wao wanakuwa wanachukua wanawainua, umeona, hasa kwa kuandalia mashow yale wakaperform hivi na hivi, umeona. Tumeona sasa hivi kama Mheshimiwa Magufuli anavyomkamata Harmonize, umeona, kila nani tamasha yote ya serikali tunaona Harmonize anafanyaje, yupo karibu ana perform nini, umeona, na anafanya vizuri, umeona, inafikia hatua mpaka anajiongezea mashabiki, umeona.
Ndio. Yupo karibu naye.
Na chingine kwamba television hizi, umeona, media hizi zisupport, umeona, zisupport kwa sababu media nazo zimekuwa nyuma, umeona, zimekuwa nyuma sana. Media sasa, yani ukiangalia asilimia kubwa media za Zanzibar zinapiga nyimbo zile za zamani kama za kina Bi Kidude, umeona, za kina nani, umeona. Lakini hizi nyimbo za Bongo Flava hizi, umeona, za kizazi nani, kizazi kipya, umeona, yani inakuwa ni mara chache sana kupigwa.
Umeona? Yeye ni mara chache sana kupigwa yani, umeona?
Tuishie hapo. So mimi ningependa tu kuambia washikaji ambao wanaangalia sasa hivi Gen X Online TV ni kwamba muziki ni moja ya platform ambayo inawanyanyua watu wengi sana kufika mbali, na tunaona kwa wenzetu Dar es Salaam, Mwanza na miji mingi ambayo ipo ndani ya Tanzania. Lengo ni kuja huku Zanzibari kuambia washikaji ni kwamba muziki wa Zanzibari kiukweli ni miongoni mwa muziki ambayo wakiimba zuku yao, wakitengeneza mashairi yao, ni mashairi ambayo yanabeba ujumbe mzito sana, mashairi ambayo yanafundisha, wana melody kali, lakini kwa kipindi kirefu sana tulikuwa tunaona wapo kimya. Yani, yes, lengo letu sisi ni kufanya muziki uwe wenye kufika mbali, si tu Tanganyika bali hata huku Zanzibari watu wafahamu kwamba muziki wa Kitanzania ni muziki mzuri sana, kama tulivyomsikia brother hapa Khatibu, na huku tulivyomsikia DJ Smart na alivyozungumza, amezungumza kiupana zaidi. Lengo ni kufahamu kwamba muziki sasa hivi tunatamani ufike kimataifa. So sio tu kule Tanzania bara bali hata huku Zanzibari tuna malengo ya kufikisha mziki mbali, na hii ndio maana ya umoja na uzalendo. Mimi naitwa Chiwaga, hii ni Gen X Online TV. Natumaini umeenjoy, natumaini umekuwa ni miongoni mwa wadau ambao mwenye kufaidika ile kinoma noma. Usisahau kusubscribe hapo kwenye button nyekundu ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote ambazo zinatokea hapo hapo ndani ya Gen X Online TV. Ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.